Yao na unaujua wewe ubora wako ni nini, yani silaha yako wewe ni ipi. Lakini uliwahi kucheza Yanga, ile pressure uliokutana nayo Yanga ilikusumbua, na sasa hivi je, unaweza kuimudu ukiwa Simba? Umeelewa?
Mm.
Lakini swali la mwisho ni kwa nini Simba imekusajili wewe ikaacha wachezaji wote ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara? Hicho ndio kitu ambacho kinaenda kumpa nguvu ya kuweza kupambana ndani ya Simba. Kwa nini wewe? Yaani why wewe? Yaani kwa nini wewe leo hii bodi ya Simba ina watu kama kina Mulamu, akina Hans, Try Again, Mo, lakini pia kocha Didi Gomez akathibitisha pamoja na benchi lake la ufundi kwamba bwana wewe Yusufu Mhilu tunakutaka wewe, si mwingine. Hayo ndo maswali ya kujibu. Kwa nini wewe?
Na ukifuatilia sana unaweza kukuta ni pendekezo la kocha.
Inawezekana
Na mabao 9.
Kwa wachezaji wa ndani ukifuatilia sana kwa hizi timu hizi kongwe utakuta ni uhalisia mapendekezo ya kocha,
kwa muonekano wake ya
kwa sababu kawaona, kwa sababu amewaona. Sasa tumeona amesajili kwa mfano kama mchezaji aliotoka Biashara kwenda
kwa ndani
Biashara.
Yanga. Sasa kama yule katika hali ya kawaida kabisa yule maana ni mapendekezo ya kocha.
Lakini sio wote Lwambano, mimi na uhakika si wote kwa mapendekezo ya kocha.
Wanaosajiliwa kwa mapendekezo ya kocha. Inawezekana yes.
Yaani kuna wakati mwenyekiti anakuja jina lake, katibu jina lake, mfadhili jina lake, kocha jina lake, na wote anapelekwa kwenye meza moja. Na ole wako ukatae dili langu mimi, ukatae mchezaji wangu, ole wako wewe
Yule
Kwani kusajili ile unaileta ni dili ile.
kocha.
Lwambano yule Yusuf Shaban, Yusuf Asman, Yusuf Athman Shaban, yule ilikuwa ni pendekezo la mwalimu.
Sasa Athman,
Yaani mwalimu kote aliwapa sifa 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 sifa, lakini kwa yule ndo jina ambalo alirecommend kabisa kwamba huyu mleteni.
Mm.
Ukitazama hata Yusuf Mhilu, ukitazama takwimu mabao 9 na assist 1, yani kwa Simba amezidiwa na watu wanne. Amezidiwa na John Bocco, Meddie Kagere,
Mm.
Mugalu
Clatous Chama, Mugalu, Luis Miquissone, yeye ndo wa sita.
na Miquissone.
Yani kwa Simba, yani ukimpeleka Simba yeye anakuwa wa sita.
Na ndo anaenda kupambana nao kwenye nafasi.
Ukimtoa labda Luis Miquissone kama ataondoka, maana yake kitakwimu Mhilu anaenda kuwa nafasi ya 5. Na Mhilu ukimtazama amekuwa kwenye fomu kwa misimu mitatu mfululizo. No doubt. Yani misimu mitatu yuko katika ubora.
Mm.
Ni mchezaji ambaye anaweza akakupa kitu cha ziada. Lakini yote huwa tunasema Lwambano. Lakini mwisho wa siku huwa tunakuja kusema kufika Kariakoo haijawahi kuwa issue kubwa sana.
Ni kazi nyepesi.
Ni kazi nyepesi.
Tatizo kukaa,
Shida ni kuendana na mazingira ya Kariakoo na kucheza mpira wa Kariakoo. Professional footballer Lwambano, kuna miiko mingi sana ambayo ukiweza kuiepuka basi utacheza mpira. Changamoto kwanza ni nje ya uwanja.
Mm.
Ukishatoka kwenye changamoto ya nje ya uwanja, changamoto ya ndani ya uwanja ambapo huku kuna ushindani wa namba. Unajua Bahati mbaya niliwahi kufuatilia documentary moja, Ronaldo aliwahi kusema kwamba yani yeye kama yeye hana muda na social media, sijui kuposti kufanyaje, hana huo muda.
Mm.
Yaani muda mwingine Lwambano anaweza tu akawa amepigwa picha, admin wake anaitwa Eduardo Aguirre, yule anachukua tu zile picha, anapost, anaweka caption. Yani kuna kazi nyingi ambazo yeye Ronaldo hazimuhusu kabisa.
Mm.
Mambo ya kibiashara atafanya Jorge Mendes, mambo yake ya hayo au ya mitandao atafanya Aguirre, mambo mengine sijui ya kijamii watafanya rafiki zake wakina Ricky Buefe. Yeye kama yeye kazi yake ni mpira. Kwa hiyo huyu hana mambo mengi.
Mm.
Yaani yeye kazi yake ni effort. Messi ukitazama Insta yake unaweza kukuta kaposti leo amekaa hata wiki tatu ndo anakuja anaposti. Kwa hiyo wenzetu maisha ya kiprofessional wameweza kuyaishi wao kama wao. Na ndio maana inapokuja uwanjani anakuja kukupa 100% ama 90, 10 za kibinadamu.
Mm.
Wachezaji wetu sisi wanatumika sana nje ya uwanja.
Yaani nje ya uwanja
wanapoteza muda mwingi,
Unapoteza muda mwingi nje ya uwanja.
mambo ya nje ya uwanja
Mambo ya nje yanakuwa mengi.
sio unajirekodi unacheza singeli, yani muda mwingi wewe una mambo yako, huo muda uko wapi?
Yaani hiyo sio tatizo, sio tatizo Singeli, haijawahi kuwa tatizo. Lakini shida ni yale mambo ambayo miiko ya mpira yanawasumbua.
yanawasumbua yale.
Yaani Lwambano, tukubaliane kwamba tunasema talent, yani wachezaji vipaji, yani kipaji muhimu zaidi. Brazil ina vipaji vingi sana bora, lakini watazame sasa hivi wanavyoanguka.
Mpira wenyewe wa dunia sasa hivi umekataa,
Umebadilika, unahitaji nguvu. Sasa sisi kwetu una talent ya kawaida, Unajumlisha na mambo mengi ya nje ya uwanja, huwezi kupiga hatua.
unahitaji una maelekezo zaidi. Unaongezea mzigo.
Sasa ile Luambano unakuwa mwisho siku utasema, unajua story nyingi ukisikia labda bana sijui misumari sijui nini sijui nini, hapana. Yaani wana mambo mengi wachezaji ya nje ya uwanja.
Mia vijana wanaokuja kuchukua mpunga kwenye Simba na Yanga na Ndinga, mimi nawaunga mkono 200%.
Liwalo liwe.
Kwa sababu wakati mwingine unaangalia maisha yako, ile biashara sijui wacheza bwana, ucheza huko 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 utakuja kuharibu, unacheza miaka 10 unabakia tu huko tu, yani upo tu kawaida.
Mimi nakuelewa. Una miaka 23.
Wakati mwingine sasa hivi hivi vilabu si vinatoa hela? Sasa wanakupa milioni 50 na ndinga, unaachaje milioni 50? Eti kwa sababu pale nitaenda kupambana, nafasi yangu ya kucheza itakuwaje? Itakuwa ngumu. Ikiwa ngumu poa, mimi nishachukua 50 yangu na ndinga, mtanitoa kwa mkopo na nirudisheni kule kule mlikonitoa. Na uli nacheza 50 yangu nayo na ndinga yangu, nafanya maisha yangu.
Ukikiwasha tena unakuita tena unawatandika tena za uso.
Ukiwasha tena unawatandika tena za uso, maisha yanaendelea. Sasa wewe ukitaka usubiri eti uko huko utokee ulipo, afu njia panda ya kwenda huko nje ndio hizi. Sio tunacheza michuano ya kimataifa. Sasa utang'ang'ania huko ambako hata timu yenyewe hata acheza hata michuano ya kimataifa.
Na ukiangalia kuna wachezaji umri ukimtazama, achana na tozo kwenye umri.
Sasa nani atakuona?
Ukimtazama umri wake labda miaka 23 au 24 ya tozo. Maanake unapokuja ukimwambia aendelee kusubiri, maanake ule miaka 25 26. Baada ya hapo miaka 5 26 tunaelewa, tunafahamu baada ya miaka 25 26 wewe tena huna tena karia ya miaka 5 6 mbele katika ubora ambao unao. Kumbe wakati ambao uko kwenye top form, kwa mfano Yusufu Mhilu sasa hivi, msimu uliopita magoli 13, msimu huu ambao umeisha juzi magoli 9, maana yake una magoli 21 ndani ya misimu miwili. Wachezaji wazawa Tanzania wenye magoli hayo
Unawahesabu, wanahesabika.
nadhani ni Boko peke yake. Hakuna mchezaji mwingine wa Tanzania ambaye unaweza kumhesabia msimu uliopita labda na magoli takriban 20 kwenda mbele. Kwa hiyo nadhani ulikuwa ni wakati sahihi wa kwenda na yeye na Kapolei kuchota maembe.
Chota tu za wewe, tengeneza maisha yako. Hayo mengine yakijitokea, ila unataka kupambana.
Yaani kwa jirani maembe yanadondoka, unakataa kwenda kuchukua kwa sababu umeotesha kwako unapaswa ukue.
Unausubiri mwembe wangu huku ndao mpaka unaenda tu kwa jirani.
Ah, wewe nenda kwa jirani kachumie.
Sasa wanatoka huku wanakuja kupiga hizi hela huku.
Lakini Luambano professional anakula hela kwa uchungu.
200% mimi naunga mkono.
Unajua Haruna alisema Niyonzima siku alipofika, alisema alienda Simba alikuwa anapewa fedha nzuri sana, lakini yeye alikuwa anajisikia vibaya, yani yeye alikuwa anaona aibu. Unakula pesa ambayo hujaifanyia kazi.
Hujaifanyia kazi.
Lakini yule alishakaribia anaelekea kumaliza baba.
Sawa, lakini
Katika eji yake Haruna alishafanya yote kwenye mpira, alishapata yote kwenye mpira, hakuwa sio Yusufu Athumani yule.
Alikuwa anaangalia maslahi.
Alikuwa ashamaliza, alikuwa miaka 20.
iko hivi Luambano, si umemsikia Haruna alivyosema? Alikuwa anakula fedha za Simba, lakini ilikuwa inamuuma kwa sababu hakuwa anafanyia kazi.
Lakini
Huo ni ubinadamu wa kawaida sana. Yaani kila kitu ambacho ukifanyii kazi wewe mwenyewe hauwi proud. Unajua kucheza hizi timu sio tu kula fedha, lakini kuacha alama alafu unaondoka zako.
basi alikuwa na moyo wa kipekee sana.
Binadamu tofauti kabisa na binadamu.